Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Suratul Hashri madaniyatun, hii ni sura iliyoteremshwa Madina. Ni sura ya 59 kwa mpangilio wa mashaf, iliteremshwa Madina. Aya zake ni 24, ina aya 24. Suratul Hashri madaniyatun, Suratul Hashri ni sura ya Madina. Wa hiya taani bijanibi tashri'i, upande wa sharia sura hii inakusudia, tumeletewa kwenye sura hii sharia. Sha'nu sairi suwari almadaniya, utaratibu wa kuwekwa kwake sharia ni utaratibu ule ule wa sura zilizoteremshwa Madina. Maka sura zake hazikuja na sharia wala wajibu wa ibada, lakini Madina ndo sura zilizokuja kwenye jamii iliyostaarabika, inaendeshwa mfumo wake kama dola. Kwa hiyo palikuwa panahitajika sharia, uwajibikaji na mambo ya maadili na vitu vingine. Kwa hiyo sura hii ni ya Madina, kwa hiyo mambo yake ni kama sura za Madina zilivyo, muna sharia ndani yake. Walmihwaru raisi, core point, kiini hasa cha msingi cha sura hii, alladhi taduru alayhi suratul karima, kiini ambacho sura yetu tukufu inaongelea, huwa alhadithu an ghazwati Bani Nadhiri, ni story, masimulizi yanayohusu vita baina ya waumini na Mayahudi wa Banu Nadhiri. Madina palikuwa panatawaliwa na Wayahudi. Mtume kaja akawakuta Mayahudi ndo wametawala pale, na akakuta utawala wa Wayahudi umewagawa wenyeji wa Madina ili wapate kuwatawala. Wana kanuni yao wenyewe, wanasema divide and rule. Watu walio wengi alafu wanaelewana, wanao uwezo wa kukaa wakapanga jambo lao, huwezi kuwatawala. Ukiwaletea kitu cha tofauti, wana uwezo wa kukikataa. Lakini kama unataka uwatawale, kwanza wahasimishe, waparaganye, wasielewane. Sasa wewe utashika hatamu za kila kitu, utakuwa umewapa shughuli washughulikie ya kwao tu, njaa zao, wapate mlo wa siku, basi mambo yote utakuwa ushaweza kuwanyang'anya. Kwa hiyo tekniki walioitumia Mayahudi, na wao walikuwa Mayahudi wana kabila zao, ingawaje Mayahudi wote wa Madina hata wangechanganyika wakawa kitu kimoja, bado walikuwa ni wachache, ni minority. Lakini pia na wao walijigawa kwa mujibu wa kabila zao. Kabila zilizokuwa zina watu wengi za Mayahudi ambazo zilikuwa zina sound ni Banu Nadhir, Bani Quraidha na Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ndo walikuwa wana watu wachache zaidi, lakini Banu Nadhir na Banu Quraidha angalau kidogo walikuwa wapo wengi Madina. Sasa sura hii inazungumzia mgogoro baina ya Mtume na uongozi wake Madina dhidi ya hawa Banu Nadhiri, kwa sababu Mtume alifunga nao mkataba, walikuwa na makubaliano waishi kama raia, Madina ni yao wote, kwa kheri na shari, amani na vita, washirikiane. Lakini hawa Mayahudi mara nyingi si watu wa kutimiza ahadi au kuheshimu mikataba, walikuwa wanamwendea kinyume Mtume mara kwa mara. Kwa Kwa hiyo Mtume alipewa agizo apambane nao walipofanya uhaini. Kwa hiyo mada kubwa inayozungumzwa kwenye sura hii ni kadhia ya hawa Wayahudi wa Banu Nadhir. Wahumul yahudu, hawa ni Mayahudi, alladhina naqadu al-ahda, ni watu waliokuwa wana mkataba wa amani na Mtume, wao wakavunja ule mkataba, walitengua mkataba maa rasuli sallallahu alayhi wasallam, mkataba waliokatibiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faajlahum anil madinati almunawwara, Mtume kwa agizo alilopewa na Mola wake akawatimua kutoka Madina, akaambia kuanzia sasa hampaswi kukaa hapa. Kwa hiyo watu wa mjini wanasema walipigwa patrician, wahame. Walihadha, na kwa sababu hii, kana Ibn Abbasin, alikuwa bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islam, yusami hadhihi sura, Ibn Abbas alikuwa anaiita sura hii suratu Bani Nadhiri, ni sura inayohusu Bani Nadhiri. Wa fi hadhihi surati, na katika sura hii alhadithu anil munafiqin, pia kuna kipande cha aya zake zinawasimulia wanafiki, ambao wanafiki walikuwa wana aina ya cooperation na hawa maadui. Mnafiki ni mtu ndumila kuwili. Wanafiki walikuwa wanaamiliana na Makureishi Maka kule dhidi ya Mtume. Wanafiki walikuwa wanaamiliana na hawa Mayahudi, kabila zote za Mayahudi wa Madina. Wanafiki walikuwa wanashiriki popote pa usaliti kwa maslahi yao madogo ya dunia. Kwa hiyo na hapa napo waliplay role yao kuhusiana na kadhia ya Mtume na Banu Nadhiri. Wanafiki kuna kitu nao walifanya. Alladhina, hawa ni watu ambao tahalafu ma'al yahudi, walikula kiapo cha utii kwa Wayahudi, wakawaambia sisi na nyinyi damu damu, wakikufukuzeni Muhammad na watu wake tutatoka pamoja na nyinyi, wakiamua kuwapiga vita Muhammad na watu wake, sisi ndo tutakuwa watetezi wenu hapa Madina, nyinyi ni wenzetu, mpo zamani na hivi. Wanafiki ndo hivyo, Waarabu, lakini wako na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa biijazi hiya suratu alghazawati waljihadi. Kwa ufupi, sura hii inazungumza mambo nyeti, mambo ya vita na mambo ya jihadi. Walfai walghanaim, na inazungumzia mambo ya ngawira zile zinazoitwa fai na ghanima. Fai huwa ni mali inayopatikana pasi na kushikiana silaha, ndio inaitwa fai. Lakini ghanima ni mali inayopatikana baada ya kumaliza mapigano, lakini zote kwa Kiswahili tunaita ngawira. Ibtadaat suratul karima, sura hii imeanzwa mwanzo wake bitanzihi llahi wa tahmidihi, kwa kumtakasa Allah na kumuhimidia. Imeanza na tasbih. Falkaunu kulluhu bima fihi min insanin wa hayawanin wa nabatin wa jamadin shahidun biwahdaniyati llahi wa qudratihi wa jalalihi. Kimsingi vitu vyote vilivyopo ulimwenguni hapa, kuanzia binadamu, wanyama, miti na mimea, vitu visivyo na uhai kama mawe, vyote ukivizingatia vinashuhudia kwamba Allah ni mmoja. Mtu mwenye akili timamu akiuzingatia ulimwengu na vilivyomo ndani yake, uwiano wa vitu vilivyopo ulimwenguni, jinsi vilivyosetiwa, vinavyotegemeana na sisi tunavyovitegemea, vinaonyesha nidhamu ya ulimwengu na mfumiko wa vitu vyake imepangwa na mpangaji mmoja. Ni ushahidi kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hiyo vilivyopo ulimwenguni vyote hivyo, min insanin, kuanzia binadamu, wa hayawani, na wanyama, wa nabati, na mimea, wa jamadi, na vitu visivyo uhai, shahidun biwahdaniyati llahi wa qudratihi wa jalalihi. Vyote hivi ni mashahidi, vinathibitisha ushahidi kwamba Allah ni mmoja, halafu ana uwezo mkubwa na ni mtukufu kuliko vyote vitukufu duniani. Natiqun bi'azamatihi wa sultanihi, viumbe vilivyoumbwa ulimwenguni hapa vinaongelea Utukufu wa Allah na nguvu yake ya kiutawala, jinsi Allah alivyoutawalia ulimwengu huu na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo mwanzo aya imeanza ya kwanza, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Maneno mafupi lakini yana maana pana. Vitu vyote vilivyopo ulimwenguni humu, kuanzia mbinguni mpaka ardhini na baina ya mbingu na ardhi, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mwenye nguvu na ana hikma katika kufanya mambo yake. Nidhamu ya ulimwengu inaonyesha imenadhimiwa na mnadhimu mmoja. Kwa hiyo huyo ndo Allah ambaye ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na hufanya mambo yake kwa hikma, hapelekeshwi na mihemko ya viumbe wake, anafanya mambo yake kwa hikma. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakarati suratu, sura hii ikataja baadha athari qudratihi, baadhi tu ya athari zinazotokana na uwezo wa Allah, wa madhahiri izzatihi, na yale yaliyo wazi katika kuonyesha nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, biijlai lyahudi min diyari autanihim, kuonyesha Allah ana nguvu, ni nguvu waliokuwa nayo Mayahudi kwa watu wanyonge wa Madina, na jinsi ilivyokuwa ni kwa ulaini wametimliwa Madina, wametimliwa Madina na wakatimka, wametoka. Inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu kwenye mipango yake. Ma kanu fihi min alhusuni walqalai, Mayahudi Madina walikuwa wamejiimarisha vizuri, wana mangome makubwa hayaingiliki na wana silaha kubwa na nyingi, kwa wakati huo ndo zinaitwa za kisasa. Mpaka leo ulimwenguni huu Mayahudi ndo wataalamu wa kutengeneza silaha. Makampuni yote makubwa ya silaha duniani yanamilikiwa na Mayahudi. Lakini pamoja na kujikita kwao vizuri, Allah kwa uwezo wake kawatimua kiulaini tu Madina wakatoka. Ni ishara kwamba Allah ana uwezo, kamsaidia mtume wake na kawasaidia waumini ambao walikuwa wanaonekanwa ni wanyonge, wakawatimua wenye nguvu. Wakanu ya'taqiduna, na Wayahudi walikuwa wanaitakidi annahum fi izzatin wa man'atin la yastati'u ahadun alayhim. Walivyojiimarisha walikuwa wana uhakika wako vizuri katika nguvu ya kijeshi na wana uwezo mkubwa wa kiulinzi, duniani hakuna yoyote anayeweza kuwang'oa pale. Walikuwa wanaamini hivyo, lakini waliondoka tena wakiwa dhalili. Fajaahum ba'sullahi wa adhabuhu, ikawajia adhabu ya Allah na mateso yake, min haithu lam yakun fi hisabihim, kwa namna ambayo wao wenyewe hawakutarajia hata siku moja kwamba tutadhalilika kiasi hichi. Aya zinasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, yeye Allah ndiye aliyewatoa makafiri katika watu wa kitabu, min diyarihim, kwenye miji yao, kwenye majumba yao, kwenye ngome zao, liawali lhashri, katika mkusanyiko wa kwanza, ila akhiri alayati, mpaka aya zilipomalizia kuwasimulia. Thumma, kesha baada ya aya zinazowazungumzia Mayahudi hao, tanawalat sura, ikasimulia hii sura maudhuu lfai walghanima, maudhuu ya hizo ngawira za fai na ghanima. Fabayanat, aya zikabainisha shurutuhu wa ahkamuhu, sharti za kugawiwa ngawira hizo na hukumu zake kiutaratibu na sharia ziweje. Wawadahat, na sura aya zake zikaweka wazi alhikmata min takhsisi lfai bilfuqarai, hikma iliyopo ya kutaja hizi faiz wapewe mafakiri, lialla yastathara bihi al-aghbiya. Allah kaweka hii fai wagawiwa ya kina nani, ili isije ikavamiwa na wale watu ambao siku zote huwa hawashibi, kila kinachopatikanwa huwa wanataka wao. Waliyakun hunaka, ili iwepo baadhu taadul baina tabakati mujtama. Allah katoa sharia hii faiga iwe vipi, ili afute yale mapengo baina ya Tofauti ya wanajamii. Wasiwepo watu ambao ni mafakiri hawana hata cha kukila, lakini wengine matajiri mpaka wanafanya israfu. Alitaka jamii iende katika namna ya usawa, kila mmoja aenjoy maisha kwa kiasi chake. Watapatikana tu wenye kingi na wenye cha wastani na wenye kidogo, lakini wasipatikane waliokosa kabisa mpaka wakasema sie tumeumbwa kwa ajili gani? Tumeumbwa tuteseke tu? Ndo hikma yenyewe. Alitaka Allah pawepo na usawa kidogo na uadilifu baina ya wanajamii, bima fihi min khairi alfariqaini, kwa sababu makundi yote mawili yana faida. Wenye uwezo wana faida kuwepo kwao duniani, na hawa mafakiri pia wana umuhimu wake kwenye jamii wanazoishi. Wa bima yatahaqqaqu almaslahatu al'amma, pia Allah ameweka sharia ya mgao wa vitu hivi kwa kuzingatia vile ambavyo maslahi ya jumla jamala huwa yanapatikana. Akasema ma fa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin, mpaka mwisho wa aya. Watanawalat sura, na pia sura hii imesimlia ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bithanai al-atir. Allah kwenye aya zake sura hii amewasifia kwa sifa nzuri nzuri. Fanawahat bifadaili almuhajirin wa maathiri alansari, aya zikataja fadhila, utukufu wa watu waliohama mji wao kwa ajili ya Allah, na pia aya zikataja athari au ukarimu wa wale wenyeji wao Ansari, jinsi walivyowapokea pale Madina. Kawasifia wote muhajirin na Ansar. Falmuhajiruna, hawa muhajirun wahamiaji, hajaru diara, wameihama miji yao, nyuma jumba yao, wameacha walikotoka mali zao, wal autana, wakaacha majengo au majumba, hubban fillahi, wameacha vitu vyote vya thamani kwenye maisha yao kwa ajili ya kumpenda Allah, wamekuja kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah. Wal ansaru, na ansari nao wenyeji wao walikowapokea huku, nasaru din Allah, wao wameinusuru dini ya Allah ambayo huko ilikuwa inapigwa vita, wao wakaja wakainusuru pale Madina, ndio ikajikita kabisa. Wa atharu ikhwanahum, halafu wenyeji wa Madina wamesifiwa kwa ukarimu, jinsi walivyokuwa wanawatanguliza ndugu zao wale muhajirin. Inawezekana ansari ni wanyonge, walichokipata kinawatosha wenyewe au hakiwatoshi, lakini hicho hicho walikuwa wanawapendelea ndugu zao kabla ya nafsi zao na familia zao. Walikuwa wanawapendelea ndugu zao muhajirin waliohama katika miji yao na wakaja pale, hawana ndugu, hawana mali, hawana majengo, hawana chochote. Walikuwa wanawatanguliza mbele bila amwali, kuwapa mali zao, wadiari, kuwapa nyumba za kuishi au sehemu za kujistiri, ala anfusihim, wanawatanguliza ndugu zao muhajirin kuliko wao wenyewe nafsi zao. Ma faqrihim wa hajatihim, pamoja na kwamba wenyewe ni wahitaji, ni mafakiri, lakini walikuwa hicho walichonacho wanatengea na wenzao vile vile. Allah akasifia kwa kusema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ila akhir alhadith. Wa fi muqabilati dhikri almuhajirin wal ansar, na baada aya zilizowataja muhajirina na ansar zilizofuata sasa, dhakarat suratu, sura hii ikataja almunafiqina alashrari, taarifa za wanafiki ambao ni watu wabaya, hawa ni watu washari. Alladhina, wanafiki ni watu ambao tahalafu ma'al yahudi dhidda alislami, walikula kiapo cha utii kwa Mayahudi kwamba watashirikiana nao dhidi ya Uislamu. Kwa maana hiyo, Wayahudi walikuwa wanawatumia hawa watafute access ya kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoa ule msingi mzima wa Uislamu, warudishe utawala wao kama walivyokuwa mwanzo. Wadharabat lahum aswa al-amthali, na aya za sura hii zimewapigia wanafiki mfano mbaya sana. Famathalathum bishaitani, aya za sura hii imewafananisha wanafiki na shaitani. Pale zinasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wanafiki wamepigiwa mfano wa shaitani, yani wao na shaitani wanafanana. Alladhi, shaitani ni kiumbe ambaye yaghri linsan, humdanganya mtu, bilkufri wadhalali, akamwambia kufuru, fanya upotovu, fanya kosa. Thumma, kesha yule shaitani akimwona binadamu kasikiliza alivyomshawishi, yatakhalla anhu, huwa anajitenga naye. Shaitani anakwambia fanya, mtoto mzuri kama wewe unamwacha, mchukue, zini. Lakini ukishafanikisha mchongo wako ukafanya jambo lako, shaitani hukaa kando akasema mimi niko mbali na wewe. Wewe unatoambiwa unasikiliza tu kama akili huna, halafu wewe ndo uloambiwa mtukufu kuliko mie, wewe ndo umeitwa khalifa wa Allah, jambo hili dogo tu umeshindwa, mimi ninakukataa bwana, mimi niko mbali, mimi ninamuogopa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo na hawa nao huwa wanatoa ahadi kwa rafiki zao waitifaki wao Mayahudi, lakini mambo yakiwashinda wanawakataa, wanaambia hili hatuliwezi. Ndo mfano ambao wamepigiwa humu kwenye sura hii. Kwa hiyo shaitani humwambia binadamu afanye makosa au apotoke. Binadamu akikubali akafanya yale makosa au akapotoka, shaitani hujitenga naye, wayakhudhuluhu, na akamtelekeza kwenye matokeo mabaya aliyoyatafuta. Dhambi ikawa ni yake mwenyewe mfanyaji. Wewe ndo utashtakiwa umezini, umeiba, umeua. Yeye aliyekushawishi kama anakosa, kosa lake ni kukushawishi tu, lakini wewe una kosa lako, kwa nini ukakubali kushawishiwa? Wa hakadha kana sha'nul munafiqin, kama alivyo shetani kwa mwanadamu ndivyo wanafiki walivyo, hawana urafiki wa kudumu, na wakikuahidi jambo huwa hawana access ya kutimiza ahadi zao, wanaweza wakakuacha njiani. Kashani almunafiqin, jambo la shaitani anavyomshawishi mwanadamu ni kama jambo la wanafiki, ma ikhwanihim alyahud, pamoja na ahadi zao walizoahidi ndugu zao Mayahudi. Allah akawapangia undugu makafiri na wanafiki. Hawa ni ndugu, maana mnafiki ni kafiri, lakini ule ukafiri wake kauficha kwenye dini, anaonekana ni Muislamu, shahada mbili katamka, msikitini pakiadhiniwa anakuja, zaka wakati mwingine huwa anatoa japo kwa shingo upande, anafanya mambo ya kheri huku anayachukia, lakini kwa manufaa machache ya dunia. Ndo mnafiki alivyo. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akakubadilikia hata kama alikuahidi jambo. Alam tara ila alladhina nafaqu, aya zimesema hujawaona wale watu waliojifanyia tabia ya unafiki. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wamewaambia ndugu zao makafiri ambao ni Mayahudi. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wanafiki wa Arabu wa Madina wamewaambia Mayahudi watu wa kitabu, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, wallahi Muhammad ana mpango wa kukufukuzeni Madina, lakini akikufukuzeni na sisi tunatoka pamoja nanyi, mtakako kwenda tutakuwa tuko pamoja. Wa in qatalakum lanansurannakum, akiamua kukupigeni vita sisi tutakunusuruni. Na ahadi nyingine kem kem wakatoa mpaka mwisho wa aya, inshallah tutazipitia. Wa wa'adhat suratul mu'minin, alafu sura hii aya zake zilizofuata zikawawaidhi waumini. Waumini wamepewa mawaidha kwenye sura hii, bitadhkiri dhalika alyawmi rahib, wamewaidhiwa waumini ambao ndo sisi tuwe tunaikumbuka siku moja ya kutisha, siku ya Kiyama. Ndiyo tunaenjoy maisha, tunaona dunia tamu, lakini kila tunapoenda na mambo yetu ya dunia tusisahau siku ya Kiyama iweko mbele yetu.
Unapofanya lolote kwa ajili ya maendeleo yako ya dunia, lifanye kwa namna ambayo unapata humo humo na faida ya akhera. Usisahau akhera kabisa kabisa. Alladhi, siku hiyo inayotisha ni siku ambayo la yanfa'u fihi hasabun wala nasabun, haitomnufaisha mtu cheo chake alichokuwa nacho duniani, wala haitomnufaisha nasabu yake kwamba huyu ni familia ya fulani na ilani. Hiyo ni siku kila mmoja anaenda na mambo yake mwenyewe. Haikunufaishi familia yako, baba na mama humtaki. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Seuze tena cheo, nafasi yako ya kazini na mabosi wako waliokuwa wanakupa privileges, fursa. Wala yufidu fihi jahun wala malun. Tena siku hiyo ya kiyama haitomnufaisha mtu cheo wala mali. Sio ukaona hapa nimeondoka mie waziri na kule uwaziri wangu unazingatiwa, nitapita kwenye geti la VIP. Hakuna hivyo vitu. Cheo cha mtu cha duniani huko hakina maana, wala mali anayomiliki duniani huko haina maana. Hivi vitu vyote unaacha hapa hapa, huko unaenda na vitu vingine. Sasa wewe ukidharau hivyo vitu vingine vya huko kuvitayarisha, ndo unaenda mgeni, huna pa kufikia wala msaada. Wabayanat, na pia aya za sura hii zimebainisha alfariqul hail, tofauti kubwa, tofauti ya kutisha baina ahli aljannati wa ahli nari, itakayopatikana baina ya watu watakaostahiki kwenda peponi na watu watakaokuwa wanastahiki kwenda motoni. Hawa watu ni tofauti kabisa, hawafanani. Wa masiru suadai wa masiru alashqiyai, pia sura imebainisha mafikio ya watu wema ni yepi na mafikio ya watu wabaya ni yepi. Fi dari aladli waljazai, huko akhira kwenye nyumba ya uadilifu na malipo. Aya zimesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun ila akhirih. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu bidhikri asma'illahi alhusna, kwa kutaja majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi alulya, na sifa zake zilizotukuka, wa tanzihihi an sifati naqsi, na pia aya zake mwisho sura hii zimemtakasa Allah na aina zote za mapungufu. Allah ni mkamilifu wa sifa, hana mapungufu ya aina yoyote. Aya hizo zinasomeka huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa mpaka mwisho wa sura. Wa hakadha tanasaqa albada'u ma'al khatam, na sura hii nayo vile vile jinsi ilivyoanzwa, uanziaji wake umewiana na umaliziwaji wake. Imeanza na tasbih na imeanza na kutaja sifati llahi al-ulia. Abda'u tanasuqi wa wathain, ni muiano mzuri kabisa wa aya, unavutia na mafuhumu ya mtiririko na mpangilio wa aya zake umekaa sawa sawa kwa mwenye kuzingatia moyoni mwake. Muda si rafiki, naona tukianza kuingia hapa time zinaenda, bora tuje tuanze kuisoma katika darsa ijayo sura. Labda tunirudie mara moja aya ile tuliyosoma leo ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tatawallaw qauman, musiwatawalishe juu yenu watu, ghadiba Allahu alaihim, watu ambao Allah amewaghadhibikia. Wewe mtu anachukiwa na Mola wake, kwa nini wewe umpende na wewe unasema unampenda Mola wako? Kama unampenda Mola wako, kwa nini umpende na adui wa Mola wako? Adui wa mpenzi wako na wewe ni adui wako, lakini adui wa mpenzi wako ukimfanya rafiki, unakuwa ni adui wa rafiki yako pia. La tatawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, musiwatawalishe juu yenu watu ambao Allah kawakasirikia, Allah hawapendi.
Kama nyinyi mnataka kupendwa, basi mjipendekeze. Hawa mtakao wapenda kuwafanya marafiki wakati si marafiki, kad yaisu minal akhirah, akhira hawaitazami kwa lolote lile la kheri, hawatokunufaisheni hawa. Kama yaisa alkufaru min ashabi alqubur, kama makafiri walivyowakatia tamaa ndugu zao waliokushakufa walioko makaburini. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuanza sura yetu hii Suratul Hashr kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni swali moja.
Kuna swali moja.
Katika watazamaji wetu wa TikTok, JTV anasema kufanya kazi kwa mtu aliye kafiri, je, ile mali yake ambayo anapata ni halali?
Asichanganye maana ya kufanya kazi kwa kafiri na kumpenda kafiri kumfanya kiongozi. Kumfanya kiongozi kwenye majukumu ya kazi inawezekana, maana yeye kakuajiri na anakutuma majukumu yake, lakini uzingatie pia miko mazingira ya kufanya kwake kazi kama hayaingiliani na ibada zako. Asijakakwambia ukifanya kazi hapa kwangu sitaki kukuona unaswali, sitaki kukuona unafanya hili, sitaki kukuona, huyo anakuwa hafai. Sasa kama ni kuamiliana tu kwenye masala ya kidunia, tumeshasoma mbona katika Suratul Mumtahina Allah amesema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hajakukatazeni kuamiliana na makafiri ambao hawakupigieni vita dini yenu wala hawakuvurugieni mila na utamaduni wenu, wanakuheshimuni kwa imani yenu na mila yenu. Hajakukatazeni kuamiliana nao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Kwa hiyo kuamiliana na watu tu kwenye mambo ya kidunia hamna kosa lolote. Unaweza ukafanya biashara na kafiri au akakuajiri kazi kafiri, lakini uchunge tu mahusiano yako na yeye asiingilie masala ya akida yako na ibada zako, wala wewe kuingilia masala ya akida yake na ibada zake. Lakini ujirani mwema, kafiwa kafiri, unakwenda mazikoni, ana wageni, sikosa kumgaia sadaka akakirimu wageni wake. Panapikwa, una majiti ya kuni, mpelekee kuni apikie wageni wake. Yani mambo miamala kama hii inaruhusiwa. Miamala inayokatazwa inayofungamana na akida ya mtu na ibada yake. Sasa wewe ukijifanya ni muongozwa, hili sasa linaingia kwenye mambo mengine. Atachukua kwa sababu ya authority na power alionayo mamlaka ya kukupeleka kwa hala ambapo utaharibu akhira yako. Hili ndo lilokuwa limekatazwa. Kwa hiyo miamala ya kikawaida tu ya dunia, kufanya biashara, kuwa jirani yako, kufanyia na mema, hii haikatazwi. Inakatazwa sehemu nyeti ambazo wewe binafsi dini yako itaharibika kwa kuamiliana naye. Sasa mtu akishakuwa kiongozi, wewe ni raia wa kiongozi ambaye anasema hapa dini yako siitaki, hapa ukiwepo kwangu sitaki uvekete office kwa ajili ya kwenda kusali, usiswali. Huyo anakuwa hafai, bora uache kazi, anaingilia anga nyingine. Wallahu aalam.
Swali la ziada mwalimu.
Bismillah.
Natoa hili swala la bwana hili la kufanya kazi kwa mtu asiyeamini. Siku hizi tumeingiliwa na mradi wa mahoteli, tunaajiriwa na watu ambao hawaamini Allah. Mazingira yao wanachukua wageni, lakini hata Ramadhani wanakuhudumia na wewe ndio umeajiriwa kuwa ndio mpishi wa wageni wale. Na huku Ramadhani mambo yenyewe tumekatazwa yale ya kula mchana, wewe unawahudumia wale, unapeleka vinywaji, unapeleka vyakula. Hii imekaaje?
Unapika nyama ya nguruwe.
Naam.
Hili nafikiri ndo msingi haswa wa hii aya ya kukatazwa sisi kuwatawalisha hawa watu. Ingelikuwa Uislamu una nguvu na viongozi wa Waislamu wana sauti kwa watu wao, Suala hili lingelipatiwa ufumbuzi, kuambiwa ajira ya aina fulani hatuitaki, watu wetu hatutaki waajiriwe ajira hii. Lakini suala hili kwa sura unayoisema, vibali vya kufanya kazi, nafikiri kuna idara au wizara inashughulikia mambo hayo. Wakubwa wake ni Waislamu, lakini hao wakubwa Waislamu na wao wakubwa wao si Waislamu. Sasa wakubwa wetu wanaotuamulia haya mambo na wao wanapangiwa. Huko wanakopangiwa hawawezi kubadilisha agizo walilopewa. Wewe bwana, ukitaka wewe tekeleza tu. Lakini Uislamu ulipokuwa uko na nguvu, mambo kama haya ndio yanakuwa yanawekewa mipaka. Ingelitosha kama idara yetu ya mufti ikatoa maagizo, ajira aina fulani fulani si rafiki kwa maslahi mapana ya dini yetu na jamii yetu, achaneni nayo. Sasa hili ni akili ya mtu kichwani mwake, kwa sababu kipimo kizuri ni hizi aya ambazo tumezisoma. Aya zimeelezea wazi wazi, innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid dini. Qital sio lazima kushika silaha tu, kuna vita baridi, kwamba watu wa aina fulani, watu wa eneo fulani lazima tuhakikishe tunawanyang'anya dini yao. Sasa kukunyang'anyeni dini yenu sio kwamba lazima waje kwa vita, watakutengenezeni mazingira. Nyinyi si mmeharamishiwa zinaa, watatengeneza mazingira ya kupromoti hiyo zinaa mpaka nyie wenyewe kwa ridhaa yenu mtazini. Hapa mmepigwa vita na mmeshindwa hiyo vita. Tunao ndugu zetu wengi tu wanaitwa ni wale watembezaji watalii, wanapewa pesa nyingi sana na watu wanaofanya ubaradhuli. Tena anaambiwa sasa kanifanye, yeye mwenyewe ana enjoy, yani nikamfanya alafu na pesa nimpe, anapewa. Sasa hii ni vita, tunapigwa vita kwenye dini. Hatuwezi tukasema hili linafaa, na hatuwezi tukasema hawa ni wawekezaji rafiki kwetu. Tulikuwa tuna haki ya kuwakataa uwekezaji wa aina hii, hatuutaki. Wanaharibika vijana wengi huko, wa kike na wa kiume, wanaharibiwa kwa misingi kama hii. Anafanyishwa kitu kidogo, anapewa pesa nyingi. Tangu siku za mwanzo anaona woga, anachukia, chuki inapungua taratibu mpaka anapenda lile jambo, anaenjoy, anasema nimejenga nyumba, nimenunua gari, nimefanya hivi, nimefanya hivi, kwamba hivyo ndo vipaumbele. Imani imetelekezwa. Sasa kipimo ni hizi aya mbili tu. Ya kwanza zimefuatana, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, hicho ni kigezo. Huyu mtu hanipigii vita dini yangu, kwa hiyo unaamiliana naye kwa kiasi ambacho dini yako haiko mashakani. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuvurugieni mila na utamaduni wenu. Kukutoeni kwenye mji sio kwamba wakutimueni muondoke wakae wao. Mnabaki kwenu, lakini mnanyang'anywa mila, silka, utamaduni na kila kitu. Mnakuwa nyinyi sasa sio wale wa zamani. Kama pale kwenu hampo, wameingia watu wengine. Msifanye hivyo. Lakini antabarruhum au tuksitu ilaihim, hajakukatazeni watu wastaarabu makafiri, lakini wastaarabu wanakuheshimuni, kuwafanyia wema au uadilifu kwenye miamala. Mkiwa wema kwao, na uadilifu ni sehemu ya dawa mnawalingania. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Na ndio maana nikatoa mifano, anafiwa ye kafiri, lakini unaweza ukamfariji na ukapata thawabu kwa sadaka unayompa. Umetenda jambo la ihsani la kiubinadamu, haliingiliani na dini yako wala dini yake, lakini mbele ya Mungu wewe umefanya ihsani. Lakini upande wa pili, innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah kuamiliana nao, alladhina qatalukum fi dini, ni makafiri wanaokupigieni vita dini yenu, wanakuja na mpango mkakati wa maksudi kukuvurugieni dini. Wa akhrajukum min diyarikum, na wanakutoeni kwenye mila na utamaduni wenu, wanakuja na mpango mkakati wa maksudi kukubadilisheni.
Wadhaharu ala ikhrajikum, jengine wale waliopo nanyi kwenye jamii yenu wanashirikiana na watu wa nje. Inawezekana wao wako hapa wanapokea agizo kutoka Tel Aviv, wanapokea maagizo kutoka Rome, wanapokea maagizo kutoka Vatican, wanapokea maagizo kutoka New York, na fandi wanapewa. Sasa watu kama hawa mutahadhari nao sana, wana malengo mabaya. Hawa ndo Allah anakukatazeni antawallauhum, kuwatawalisha. Hawa wenye ajenda ya kukuharibieni, Allah ndo anaokukatazeni kuwatawalisha. Waman yatawallahum faulaika humu dhalimun, na anayekubali kuwatawalisha watu kama hawa, yeye ajijue kesha kuwa dhalimu wa nafsi yake. Sasa hili ni suala sisi wenyewe tunaweza tukalichuja. Kafiri gani unaamiliana naye? Katoka huko kaja hapa kutafuta maisha, yeye hana cooperation na kanisa lolote, hana mafungamano na taasisi yoyote ya nje, yeye yupo hapa kufanya kazi akapata maisha yake. Unajua huyu kaja kuloe. Hata Waislamu wako wanatoka kwenye miji ya Kiislamu wanakwenda kwenye miji ya kikafiri, lakini wanaenda kutafuta maisha, wananufaisha watu wao. Haingilia kule, haharibu chochote, wala wenyewe hawamuogopi. Hichi ndo kinachozungumzwa. Nadhani nimefahamika vizuri. Kama yuko mwenyewe tu na mambo yake ya kutafuta maisha, huyu huna haja ya kumtenga au kumfanyia uadui. Lakini utakayejua huyu kaja kimkakati, anatumiwa na wengine, huyu ni mtu hatari. Msimpe mwanya wa kufanikisha kile ambacho katumwa aje kukifanya. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nasihi kwenye kabri kuchanganyika Waislamu na asiyekuwa Muislamu kwenye mazishi ya Muislamu.
Kuchanganyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwenye kaburi, hii hakuna, kwa sababu kama ni Mkristo wana taratibu zao za kimazishi, na kitendo kile kwa wao ni ibada.
Kwenye kabri
Wewe huwezi Muislamu kwenda kushirikiana nao kwenye ibada yao. Mwisho wako, mifano nimetoa, ana wageni wanahitaji chakula, wanahitaji shelter, hivi vitu vya kibinadamu unaweza kumsaidia, viko mbali na kuingilia imani yake na ibada zake, na wala yeye hajaingilia imani yako na ibada yako.
namaanisha Mkristo kuingia kaburi la Muislamu kushirikiana.
Nasema haifai. Hili ni suala la kiibada. Hairuhusiwi Muislamu kuingia kwenye kaburi la Mkristo, japo wanashushiana kwa kamba, wenyewe wanafanya kwa mujibu wa mila yao na dini yao. Wala haruhusiwi asiyekuwa Muislamu kuingia kwenye kaburi la Waislamu kumzika Muislamu. Waislamu nao wana taratibu zao. Sasa tutamwambia aje asalie maiti? Ni zoezi dogo tu la mara moja, lakini anajuaje kusalia maiti? Na yeye kusali si jaiz kwake. Mambo yoyote yanayohusiana na yanayofungamana na ibada, msiruhusu mtu wa imani nyingine kuja kufanya jambo la imani nyingine. Mambo ya kawaida ya kimaisha ya kijamii, haya tunaweza tukasaidiana. Kuni, ubwabwa, nguo, pesa na nini, hivi tunaweza tukasaidiana. Ni sadaka kama sadaka nyingine. Na sadaka ukimpa muhitaji, hata kama ni kafiri, thawabu yako iko pale pale. Wewe nia yako ni kutoa sadaka, sadaka yako Allah ataikubali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.